Kwa mali tena mbele kwa Kelvin Kijiri. Kelvin Kijiri anaingia tena ndani huku. Takupitisha mpira na mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Dakika ya tatu ya mchezo, Singida Big Stars wanapata mkwaju wa penalty. Ameifunika mwamuzi wakati Rodrigue Bigirimana kutoka Rwanda, kutoka Burundi kumradhi. Ni Kelvin Kijiri aliingia hivi, alafu mlinzi yule Hassan Juma akauzuia mpira kwa mkono wake wa kulia. Kipenga kimesikika. Marouf Tchakei! Ni bao la kihistoria, bao la rekodi linafungwa hapa. Kumbukumbu itaendelea kutunzwa. Ndiye ambaye aliweka mpira kimiani. Penalti nzuri alimuuza mlinda lango Yakub Ali. Kagoma Yusuf naiachia tena mali ile kwa Gadiel Michael. Gadiel Michael amejaza ndani katika eneo la hatari, takuzunguka turning, apige mpira. Mwamuzi anasema uwekwe hapa chini, ni mkwaju wa penalty. Kwa mara ya pili tena ilikuwa ndani eneo la hatari, akafanyiwa madhambi na Mohamed Hussein. Alivutwa Duke Abuya, alivutwa, amesharuhusiwa tayari. Marouf Tchakei, chuma ya pili kwa Marouf Tchakei, chuma ya pili kwa Singida Big Stars, na kwenda kumwomba Mungu kwa hii neema anayoendelea kumpa. Imani ya wanasingida inaendelea kuwa kubwa zaidi kwao.
Second goal for Singida Big Stars scored by the player jersey number 20, Marufu Peter K.
Kwa mara ya pili anafunga tena mkwaju wa penalty na kuwafanya Big Stars kuwa mbele kwa mabao mawili kabla ya kufika half time.
And now Singida Big Stars 2, 1 JKU 0.
Mpaka wakati huu ni Marouf Tchakei, nilikwambia kwamba wasifu wake ni mkubwa, amecheza AS Vita Club.
Goli la pili kwa Singida Big
Madhambi yamefanyika, amefanya madhambi Hassan Juma akimfanyia Duke Abuya. Alikuwa anakwenda mbele zaidi, akawa anavutwa ile jezi yake. Duke Abuya anyosha mpira, BMA Kano Thunderbolt. Hii ni kutoka kwa Morice Chukwu ama Chuku Morris na sio Chick Norris. Amepeleka bomba la maana kweli kweli. Morice Chukwu anapiga shuti la maana linajaa katika wavu.
scored by the player jersey number 11, Chukwu Morris.
Tazama mwichi wa maana kweli kweli, mlinda lango ukamshinda na mali ikajaa katika net.
Now Singida Big Stars 3 goals, 1 JKU 0.
Bao safi,
Goli la tatu kwa Singida Big Stars imefungwa na mchezaji jezi namba 11 Chukwu Morris, na sasa Singida Big Stars.
bao la viwango, alituma mbali, aliituma mbali sana Morice Chukwu. BMA Kano. Haya, jaribu kusogea tena pembeni kule, naingia ndani ya eneo la hatari, Duke Abuya! Ni chuma ya nne, wanawakaribisha mapema katika kipindi cha pili. Na yeye zamani alikuwa kwa maafande wa Kenya, Police Kenya.
Kipindi cha pili kimeanza.
Duke Abuya, chuma safi pale pale ambapo golikipa yupo, mali imepita pale pale ikajaa katika wavu. Bao la nne hili kwa Big Stars. Duke Abuya anaweka msumali mzuri sana, bao lake la kwanza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.
Kazi nzuri wanaifanya mpaka sasa Big Stars. Haya, ndani ya boksi, eneo la hatari, Joash Onyango Achieng. Haya, amepoteza mpira katika nafasi, Shekhan, mwamuzi anafunika hapa, amefunika kwamba ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano anaonyeshwa BMA Karno. Kadi ya njano ameonyeshwa BMA Karno. Joash Onyango alimpima wa kwanza akaona anamweza, akaenda mbele akampima wa pili akaona anamweza, hata kumpima na watatu akaambiwa hapana. Aliyemkatalia Ni Shekhani Hamisi. Shekhani Hamisi ndiye ambaye amemkatalia na kusababisha hatari. Mpira ulivyoondoka pale, Shekhani akasogea akanyoosha mpira ule, Bieme Karno akadondoka na kucheza mpira kwa mkono wake wa kulia. Kipenga kimesikika. Saleh Abdullah wanapata bao la kwanza JKU.
Goal for JKU scored by player jersey number 7, Saleh Abdullah.
Penalty safi pale pale alipo mlinda lango pale pale,
And now Singida Big Stars 2, JKU goal.
na aligusa ile lakini haikutosha, mpira ukaingia wavuni. Pengine Saleh Abdullah ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaamini kwamba ukipiga penalty piga shuti.
Goal for JKU.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.